Ndio.
Unaona hii ni njia labda ya kuimarisha teknolojia ama kuhatarisha haki ya kupiga kura?
Kule ugaibuni imetumika. Imetumika ile ya dijitali. Sasa ni management. Management ya ile process ndio inakuwa shida. Manake mara nyingi tatizo hutokea wanapoingia katika human intervention. Mahali ambako binadamu wanaingilia kwamba wanaenda kufanya ile hesabu totaling. Ya? Manake tunakuja tunakuta kwamba fulani anaongoza, lakini ikifika kule katika Bomas of Kenya, ikifika pale IEBC, calculator zao zinaleta mushkil. Sasa pale kwenye human intervention, mahali kuna calculator, pale sasa hapo ndio kuna shida. Lakini ikiwa mambo ni dijitali, naweza kuambia kweli asubuhi asubuhi hata tutataki, you know,
Kwa hivyo hakutakuwa na ile njia ya kuhatarisha pale, Bwana Jike, kwa sababu hao watu na wenyewe wanajua.
Sidhani,
Ile siku, Bwana Jike, tunakaa pale kwa screen, kwa TV pale, tunaangalia, tunaona A ako na 7, B ako na 3, lakini ghafla bin vu, yale maneno ya Kiswahili yale, tunaona yule alikuwa na 3 ako na 8, alafu yule ako na 7 sio ako na 7.6. Tunashinda
Hiyo anapigiwa ile inaitwa change quota. Inaitwa change quota.
Change quota. Kwa hiyo
Ile inaitwa change quota ama katafunua.
Ah, katafunua.
Katafunua.
Kwa hivyo Kwa hivyo tukuwe na uhakika gani kwamba kutakuwa salama?
alafu hesabu inabadilika. Sisi tuachilia, tuweka mbele yake Kwa Mungu.
Tuweke Mungu mbele.
Unajua IEBC sasa mkianza kusema mnaleta dijitali, lazima wajifunze. Na wakijifunza nayo itachukua miaka mingine miwili mitatu. Kwa hivyo itabidi kwamba sio kura hii, ni kura ile ingine ya 2032. Lakini hapa katikati kutakuwa na katafunua. Hiyo tukubaliane.
Sawa.
Na sitaki kusema kwamba sina imani na IEBC. Nisinukuliwe vibaya.
Hapana.
Nataka kusema kwamba mahali kuna human intervention, mahali ambako systems zimeondolewa alafu sasa binadamu anaingilia, basi ile 39 anapiga 93.
Binadamu, 93.
Ushaona? Na mambo yanakuwa Hiyo ndio itakuwa mbaya.
Inasonga hiyo. Haina shida, Bwana JK.
Naam.
Tuingie pale.